Alikufa bwana mmoja alipokuwa anasoma Quran katika suratu Yasin, akafika katika kauli yake Mwenyezi Mungu, inni idhan lafi dalalin mubin, roho ikatoka kafa. Sasa alipokufa waliokuwa pamoja naye pale wanasema, ama huyu fi nari jahannam. Kwa nini? Kwa sababu angalia aya ameizungumza, Qur'ani inamhukumu. Qur'ani inamhukumu kwa sababu inni idhan la fi dhalali mubin, maana yake hakika mimi niko katika upotevu ulo wazi kabisa. Sasa kasoma Qur'ani, kamalizia aya hiyo, roho imetoka. Yaani unamhukumu kwamba Qur'ani imeshamhukumu kwamba yeye yuko katika upotevu mkubwa. Mungu hakutaka hata aongeze, kamuondoa pale pale katika upotevu wake mkubwa. Alikuwa anasali bure maskini. Ibada zote zilikuwa anazifanya haba manthura, kuni watu wanamtangazia. Kuna baadhi ya mambo hamuyajui wanadamu, wanayajua Mwenyezi Mungu. Ni sirrun dafinun bainahu wa baina rabb wa baina abdi. Kafa yule bwana, watoto wake wamekuwa mahmumin wa maghmumin wa mahzunin, wanajadili swala lile, imekuwaje baba yetu anaondoka ulimwenguni? Kilima chake cha mwisho, inni idhan la fi dalalin mubin, ndo maneno yake ya mwisho haya, hakika mimi niko katika upotevu uliokuwa wazi wazi kabisa. Upotevu gani? Akana sahiran am dajjalan, alikuwa mchawi baba yetu? Alikuwa dajjali kahin? Alikuwaje? Lima yukhtamu bihadhihi alaya, mbona anamaliziwa umri wake na maneno haya? Basi wasiwasi ule uliwafanya mpaka Mwenyezi Mungu siku moja akawajalia wakamuota baba yao katika usingizi, wakamuona katika furaha, wakamuuliza ya abana limadha khutimat laka bihadhihi alaya, mbona mwisho wako umeondoshwa katika ulimwengu na aya hii ambayo inaashiria kwamba wewe uliosoma uko katika upotevu mkubwa. Inni idhan la fi dalalin mubin, mbona umemalizia hadithi hizo? Baba akasema wama adrakum annani khutimat bihadhihi alaya, ni lipi lilokujulisheni kwamba mimi nimemaliziwa umri wangu na aya hiyo? Nani aliwaambia kwamba ndio ilikuwa aya ya mwisho? Baada mauti, roho ilipotoka tu baada ya kusoma maneno yale, inni idhan la fi dhalalin mubin, niliingia kaburini. Mliponizika walinijia malaika wawili wakaniuliza, man rabbuka, nikawajibu kwa kuendelea kwa kisomo changu.